Na kwenye maisha tunasema kuna njia nyingi, tunatarajia kufanikiwa, lakini wakati mwingine unaweza ukafanikiwa kwenye kufeli, ambayo hiyo tumeiona kwa wewe ndo mstaa wa kwanza uliyepata ustaa, uliyepata umaarufu kwa kufeli
Kabisa.
Kwa kufeli.
Naweza nikasema duniani.
duniani.
Yeah.
Yeah, of course.
Kweli
Duniani sijawahi kusikia hiyo.
Mtu anapata umaarufu kwa kufeli.
Yaani sijawahi kusikia. Ndio kwa mara kwanza nasikia kwa Mandonga Mtukazi.
Na unafikiri kwa nini?
Manake baada ya kufeli
Kwa sababu swala la watu kupigwa tumeshaona ngumi mpaka za kidunia, wakina Tyson, wakina nani, wale wanawapiga watu wanavuma wao, Tyson, sijui yule mwingine alikuwa anaitwa sijui Evander, au
ambao ni mshindi raundi ya kwanza tu.
Napanda hofu.
Evander, wanavuma wale, hata waliowapiga sisi hatuna kumbukumbu hizo, lakini kwako wewe tuna kumbukumbu ya wewe unaipigwa kiasi kwamba wanaokupiga hatuwajui, hawajulikani mtaani. Kwako wewe cha tofauti ni kitu gani?
Yeah.
Nini kinachopelekea?
Yaani kwa maana mimi mwenyewe mpaka kiasi kwamba hata kama muda kuna muda nakaa, muda wangu ukifika wa kupumzika kusema unaenda kulala.
Peke yako huko pale mwenyewe.
Yaani nakuwa nafikiri kiasi kwamba mpaka napitiliza, naona dai bwana kweli Mungu amenitoa mimi kama kiumbe wake, au kwa sababu wengi mimi naona wanaosifika kwa kufanya mazuri.
Kwa kufanya mazuri, of course.
Kwa sababu katika mkoa wangu kama nikisema labda kuanzia kwa Francis Cheka, tunakuja kwa Twaha Kiduku, tunakuja kwa kina Cosmas, sio kina nani. Wametoka wengi kwa kufanya mema.
Kwa sababu ya kupiga watu.
Mtu anaingia ulingoni kampiga mtu raundi ya pili, kampiga mtu raundi ya tatu. Kiduku kasifika kawapiga wengi, akawa star. Wakaja wakajulikana tena kina Mfaume Mfaume kwa kuwapiga watu.
Ndio, of course.
Mfaume anajulikana, Mfaume wanasema jebu inauma, light inatoa damu. Tulijua hiyo kwa sababu ya kuwapiga watu.
Of course.
Tukaja kwa Dullah Mbabe, ana kauli yake moja anakwambia asigare munu afile munu.
Afile munu asigale munu.
Afile munu asigare munu, kwa sababu ya kuwapiga tu. Lakini alipoanza kupoteza hajulikani na hajaweza kuwa tena Dullah Mbabe kama Dullah Mbabe tunaomtaja. Tukirudi kwa mabondia ambao walikuwa duniani, kila bondia tunaomjua Mohamed Ali kawapiga sana watu ndo kajulikana.
Of course, ndio. Wale wanaopigwa watu wajui.
Tunarudi Tyson kawapiga sana watu tunajulikana. Tukirudi kwa mtu mmoja anaitwa Canelo, mimi nimemfuatilia historia yake, anawapiga sana watu kajulikana.
Wewe?
Kaja Mayweather kawapiga sana watu kawa star. Lakini maajabu haya aloleta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Karim Mandonga Mtukazi.
Unapigwa afu wewe ndo unajulikana.
Yaani au inawezekana jina Mwenyezi Mungu kaangalia ili Abdul Karim kaona hapana, haliwezi kuteseka mpaka likafikia kina, kwamba sasa hapa alipofika ni basi sasa Mandonga Mtukazi ndio dunia imekuwa ya kwake, na gumzo kubwa limekuwa kwa Mandonga Mtukazi.
Mandonga mtukazi. Mtukazi. Asante. Asante Mandonga mtukazi.